Katika harakati za utafutaji watoto mitandaoni, naona mnapoelekea ni pabaya. Kuna baadhi ya watu wamechapisha wakisema kwamba KING'AMUZI, wanasema pigo KING'AMUZI akutwa kafa Kibaha. Hizo taarifa ni za uzushi na zinaenea. Mimi ninachowaomba msieneze hiyo hapo post. Wengi wanapost kwenye peji zao, lengo wapate likes, wapate views. Sawa, views utapata, lakini kwa upande wetu unaharibu, kwa sababu KING'AMUZI ana familia na especially kwa baba yake hana simu. What if wasambaa huko juu akampelekea taarifa baba yake kwamba mwanao amekutwa Kibaha huko amefariki, yeye ataipokeaje? Achaneni na hayo mambo. KING'AMUZI hajafa na yupo hai, bado yupo chini ya hao watu wa promotion za pombe, na taarifa ninazopokea ni mbaya, sio nzuri. Ubaya ukoje? Ni kwamba naambiwa KING'AMUZI sasa hivi ni mtu wa starehe pande hizo za Tabata. Juzi watu wamemkuta Kitambaa, na kwa ushahidi watu wamejirekodi na wakanitumia hizo post. Naambiwa sio ana meneja gani huko kapauka, simkandii, lakini ndio taarifa nilizozipokea na nawapa mashabiki zake. Cha kumalizia, acheni kuchapisha maudhui yanayohusiana na KING'AMUZI ambayo wewe unaona kwa upande wako utapata views na likes na comments kibao, hali ya kuwa unaharibu. Chonde chonde, tunza heshima, heshimu heshima. Mimi nitaambia KING'AMUZI akiwa mikononi mwangu nitawajuza, na nitakapomfikisha kwao pia nitawaambia. Kwa sasa hivi KING'AMUZI yupo na hao walevi, yupo na hao watu wa pombe. Mimi nimemaliza, lakini kijana wangu naambiwa mambo sio mazuri huko.